Kila siku yanazuka mambo mapya au maneno mapya au vijineno neno ambavyo vinaendelea bana kati ya Nasibu Abdul na mzungumzia Diamond pamoja na mpenzi wake Zuhura, hapa namzungumzia Zuchu. Hii ni baada ya klipu ambazo zilikuwa zinasambaa zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikimuonyesha mwanadada mmoja ambaye alikuwa anadaiwa kutoka kimapenzi na msanii Diamond. Sasa wakati hayo yanaendelea pia, yote kwa yote bana ni kwa ajili pia ya kuweza kumuumiza, naweza nikasema kumuumiza Zuchu. Sasa wakati hayo yanaendelea, kuna mengi zaidi bana yametokea, ambapo kama unavyotazama hapo Diamond amekuja na kuandika bana waraka. Ameandika waraka wa amani kama unavyoona hapo. Amesema nimeona kuna klipu zinasambazwa mtandaoni zinanihusu. Klipu hizo ni za zamani mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma, na mwanamke huyo pia niliachana naye takriban miaka miwili sasa, lakini pia nilimueleza mwenzangu niliye naye na tukasameana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia klipu hizo na kuambatanisha na jumbe za uongo kwenye lengo au kwa lengo la kuni blackmail, yani maana yake kama kusaliti hivi au kutumia kutafuta njia kwa kutafuta hela kwa njia ambazo sio sawa na kutengeneza fedha. Kama nilivyokuambia, ku blackmail ni kama usaliti hivi na kutengeneza fedha kwa njia ambazo sio sawa. Jambo hili lishafikishwa katika mamlaka husika na taratibu pia za kisheria zinafuatwa. Afa akamaliza akasema shukrani. Mpaka sasa hivi Zuchu mwenyewe hajazungumza chochote pia kuhusiana na habari hizo ambazo zinamhusu mpenzi wake, lakini wako wengi zaidi bana wanasema kwamba Mange Kimambi na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wamevujisha hizi taarifa na watu wamezipata kutoka kwake, licha ya mwanadada huyo bana kuweza kuvujisha picha hizo. Watu wengi zaidi wamezungumza kuhusiana na mwanadada huyo wakasema ni miongoni pia mwa mabinti ambao ni wazuri, lakini pia watu wanajiuliza, sawa kama Diamond aliachana naye miaka miwili iliyopita, ilikuwa kuwaje mpaka kamsaliti mpenzi wake na mzungumzia Zuchu, na alikuwa tayari ameshaingia naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo mshikaji ameonekana kama sio mtu ambaye ni mwaminifu hivi, especially kwenye masuala ya kimapenzi. Kwa hiyo licha na kusema kwamba alimuomba pia mpenzi wake huyo msamaha na wakaendelea pia na maisha yao ya kila siku, lakini swali linakuja, je, imekuwaje kama ni miaka miwili imekuwaje sasa huyu dada naye akaja akavujisha hizi picha? So hii inaonyesha kabisa shairi kabisa kwamba mshikaji ni kwamba atakuwa ametoka naye siku za hivi karibuni, na wengi wana guess kwamba itakuwa ni kipindi kile bana ambapo walikuwa na ugomvi kati yake yeye na Zuchu, ndio hizi picha bana jamaa aliamua kwenda kuroll na huyu mwanadada, na mwisho wa siku yote haya yakaibuka. Tutazidi pia kukutaarifu au kukuambia au kukusogezea taarifa zote ambazo zitakuwa zinawahusu bana wawili hawa, lakini zikiwa zinamuhusu pia Zuchu juu ya tamko au chochote kile ambacho ataweza kukizungumza. Kubwa zaidi bana, usisahau kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.